Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Deo Sanga, jiandae Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge, jiandae Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kuniruhusu na mimi niweze kuchangia. Kwanza nianze sana kwa kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya nchi hii. Lakini vile vile nimpongeze pia Waziri Mkuu, msaidizi wake na makamu wa Rais kwa namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi nzuri ya kuunga mkono jitihada za Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile niwapongeze mawaziri wote kwa namna ambavyo wanavyojituma kuunga mkono jitihada za Rais za kutuletea maendeleo katika nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, wamesema wenzangu na mimi niungane. Mheshimiwa Naibu Spika, ukweli utabaki kuwa ukweli. Kuna methali inasema mnyonge mnyongeni haki yake mpe. Hapa hakuna mnyonge mnyongeni. Habari ya kunyonga mnyonge haipo. Mama Samia anafanya kazi kubwa, kazi nzuri ya maendeleo katika halmashauri zetu na katika nchi hii. Haijapata kutokea. Miradi iliyoko huko kwenye halmashauri zetu mabii na mabii na mabii ni nyingi. Kwa hiyo tunampongeza sana. Ombi langu Mheshimiwa Naibu Spika, fedha zinazokwenda huko ni nyingi, na wanaosimamia pia katika shughuli hizi ni pamoja na waheshimiwa madiwani wetu. Naomba waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge wenzangu, ni lazima tuhakikishe ili wakasimamie vizuri na wenyewe waongezewe posho ili wakasimamie vizuri shughuli za maendeleo. Ukienda nichukulie kwenye jimbo langu la Makambako, ukienda upande wa maji, Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya maji iliyofanyika katika jimbo langu ni mingi, ya hela nyingi za mabii na mabii. Lakini vile vile tuna miradi ile ya miji 28. Hivi sasa mkandarasi yuko site anaendelea na shughuli za mradi wa maji vizuri. Kwa hiyo tuna imani atakapomaliza 25 mkandarasi huyu, tatizo la maji katika mji wetu wa Makambako litakuwa limeisha kabisa kwa asilimia zaidi ya 100. Lakini ukienda kwenye afya, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye afya vile vile shughuli nyingi zimefanyika nzuri sana katika jimbo letu la Makambako, lakini katika nchi nzima. Na ukienda upande wa barabara, barabara nyingi zinatengenezwa vizuri, na hususan pale mjini tuna barabara zinatengenezwa za lami na barabara za changalawe na vumbi zinaendelea kutengenezwa. Ombi langu Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA waongezewe bajeti ili waweze kufanya kazi nzuri zaidi. Kienda kwenye elimu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye elimu vile vile kwa miaka nenda, inapofika Januari wananchi wetu wao wanapata tabu namna ambavyo tunakuwa tunawachangisha ili madarasa yaweze kujengwa. Kwenye halmashauri yetu na nchi nzima madarasa tumepata fedha nyingi, madarasa yamejengwa na shughuli zinaendelea vizuri. Ombi upande wa elimu, ombi langu ni kuna shule kongwe za msingi ikiwepo shule ya Mwembetogwa, shule ya Mashujaa. Shule hizi sasa zinahitaji zipate hela kwa ajili ya ukarabati na kujenga madarasa mengine mapya. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto pamoja na kazi nzuri mbalimbali ambazo zimefanywa, tuna changamoto. Tuna tatizo la fidia eneo la polisi ambalo Mheshimiwa Rais alipokuja mwezi wa 8 mwaka jana, wananchi wale wanapata tabu fidia ya shilingi milioni 235. Wanashindwa sasa waende wapi kwa sababu hawaruhusiwi kuongeza kitu chochote. Kwa hiyo naiomba sana serikali ihakikishe fedha hizi zinatolewa kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais ili wananchi hawa waweze kulipwa fidia. Lakini vile vile kwenye fidia tuna eneo ambalo walipewa fidia zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya kujenga soko la kimataifa. Kuna wananchi 18 walibaki hawakulipwa. Tunaiomba serikali ihakikishe wananchi hawa wanalipwa fidia zao, stahiki zao, ili kero hii iweze kuondoka. Na Mheshimiwa Rais alipokuja aliagiza. Lakini vile vile kwenye fidia tuna tatizo la umeme wa upepo. Watu wa umeme wa upepo walikuja wawekezaji pale na walikuwa tayari kulipa fidia. Tatizo liko kwenye Wizara ya Nishati. Niombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri, tuhakikishe fidia hii inaweza kulipwa ili wananchi waishi kwa amani. Nimekuwa nikilizungumza mara nyingi sana jambo hili, na naomba sasa lipate baraka za wananchi hao waweze kulipwa fidia yao. Lakini vile vile kuna suala la vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge wenzangu, kwenye halmashauri zetu au kwenye wilaya zetu, kwenye hospitali za wilaya tumeweza kupata vifaa tiba ambavyo hatujawahi kupata. Tumepata mpaka vifaa ambavyo vinashitua moyo ambavyo vilikuwa vinapatikana KCMC au Muhimbili. Moyo kama umelala sasa Makambako tumepata vifaa hivyo. Kwa hiyo tunapongeza sana Rais, vifaa ambavyo vilikuwa vinapatikana Ulaya tu, leo Ulaya viko Makambako vinapatikana. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwa kazi nzuri ambayo tumekuwa tukiifanya. Ombi langu lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna barabara ya kutoka Lupembe, kutoka Kibena kwenda Lupembe. Barabara hii tangu 2015 iko kwenye ilani, 2020 iko kwenye ilani. Ombi langu Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii sasa itengewe fedha kwa ajili ya kutengeneza, na wananchi wa Lupembe wana imani kubwa kwa sababu rais wetu akiwa makamu wa rais aliwaahidi, na sasa tunaomba barabara hii iweze kutengenezwa. Lakini la mwisho, sio kwa umuhimu, ameteuliwa kijana anayeshughulikia mambo ya madawa ya kulevya. Tunaipongeza sana mama kwa kumteua kijana huyu, ili imani yetu kwamba vijana wetu watapona, akasimamie vizuri swala la madawa ya kulevya. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge wenzangu, la mwisho kabisa, Rais Mama Samia, yani hata unapotembea kwenye jimbo lako unatembea unalinga, unajidai, una nini, kwa sababu mabii na mabii yamekwenda huko. Na imani yangu kutokana na mabii yaliyokwenda huko, wabunge wote mtarudi, na Mama Samia atapata kura nyingi haijapata kutokea, kwa sababu ya kazi anazozifanya ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana. Na wewe Naibu Spika, kwenye jimbo lako imefanyika kule, kuna kila ukipita huko malupande juu malushuke chini na kadhalika. Na kazi iliyofanyika Dar es Salaam ni nzuri. Kwa hiyo na wewe tunakuombea utarudi. Lakini vile vile Mbeya kwa Spika, haijawahi kutokea msongamano wa Mbeya, sasa wamepata bypass ya kupunguza msongamano. Kwa hiyo Spika, tunakuombea Sana na atarudi tu. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi kushukuru sana kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia, lakini kwa kweli mama tunampongeza, tunampongeza, tunampongeza sana kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiyafanya.
Au unahitaji dakika 5 za ziada? Mheshimiwa Ali Kasinge, jiandaa Mheshimiwa Neema.